Niungane na wenzangu kumshukuru Mungu kwa mipango yake leo tumefika hapa, lakini niwashukuru na nyinyi kwa kuitika wito, maanake ilikuwa ghafla. Tuna vikao tunafundisha fundisha, tunajua sio wageni eh? Unaambiwa bungeni utapita hivi, utafanya hivi, lakini jana nilikuja nikasema weekend acha nirudi nyumbani, lakini sasa kwa nini situmie hii nafasi kuongea na watu kuliko kukaa tu hivi? Kwa nikashauriana na viongozi wangu, wakawa tayari, tukampigia katibu naye akawa tayari, akasema mnapatikana. Kwa kweli nawashukuru sana na Mungu awabariki. Mimi nafurahi kwamba amani imetawala, umoja upo, mshikamano upo, mnazungumzika, mnasikilizika, si ndio eh? Hilo ndio jambo kubwa, kwamba mnaweza kukaa masaa mawili matatu mkaongea, mkaelewana, mkacheza na kila mtu akatoka kwa amani. Hilo ni jambo zuri kwa watu 100 na sio rahisi. Kila mtu anatoka kule mchana kutwa, mwingine amesumbuka kupata riziki, akili imeharibika, lakini akifika hapa anapata utulivu, mnasikilizana, mnacheza na mnaachana kwa wema, si ndio eh? Mimi niwapongeze sana. Kwa hiyo nimesema niwaletee hii TV. Najua nyinyi ni watu wazima, mtaitunza. Kuna wakati unatamani kucheza draft hapa, lakini kuna mpira unachezwa na hapa huwezi kuangalia, si ndio? Inabidi siku hiyo uchague moja, nikose mpira au nikose draft, si ndio? Kwa hiyo sasa tunaweka kituo kinakuwa na mambo yote hapo hapo, si ndio eh? Ukiingia utacheza draft yako, utasikiliza rais anahutubia, utaangalia mpira, lakini unapata na kakahawa unateremshia. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa tunataka tuwaweke watu wetu wakae vizuri, wasikilizane, kuwe na utulivu, na hata kama una ujumbe ukiuleta hapo unakuta watu wana amani, unaufikisha vizuri.